Ya, karibuni sana watazamaji wetu wote wa We Technology Channel, na nimepata maombi ya watu wanaotaka kujifunza Microsoft Excell. Na Microsoft Excell ni program ambayo iko katika Microsoft Office Pack, zikiwepo pamoja na Microsoft Word na Microsoft PowerPoint na Microsoft Publisher na nyingine nyingi tu kama Access na nyinginezo. Microsoft Excell inatumika sana sana kwa kufanyia calculations, kuchora grafu mbalimbali pamoja na kucalculate matokeo au mishahara fulani ya wafanyakazi. Mimi nitaenda kwenye window menu pale na nitashuka hadi pale kwenye E na Excel 2016. Kama una Excel 2017, I mean una 2007, basi fanya mpango uwe na hii 2016. Nitaeleza baadhi ya vitu ambavyo ni basic katika Microsoft Excell kwenye kipindi changu cha kwanza. Kwanza kushoto kabisa kuna hii hapa ambayo ni icon ya kusave. Ukiklik pale mara ya kwanza itakuuliza kuandika jina. Kwa hiyo naweza nikasave na nikaenda kwenye save as, itaniambia ni browse kwenye PC location fulani. Naweza nikalocate file langu kwenye desktop na nikaandika name ya hii faili ni mafunzo. Kaandika mafunzo na nika save as the Excel workbook. Kwa hiyo hii ni Excel na hapo ni pa kusave. Tokea hapo hapa chini kuna hii tab ambayo na sehemu ya kwanza ni file. Kama ilivyo katika Microsoft Word kuna information za file, kuna new kama unataka kutengeneza faili jipya, kuna open file ambayo liko kwenye kompyuta, halafu kuna kusave, unaona, halafu kuna save as, kuna kuprint, kuna kushare, kuna kuexport na kuna kuclose account na kuna options hapo chini. Hii inafanana sana na Microsoft Word sababu hizo zote ni program za Microsoft. Baada ya hapa kuna home, ambayo home kama kawaida kuna clipboard pale, kuna kupaste, kuna kucut, kuna kucopy, kuna font kama ilivyo kwenye Word, kuna alignment hapa zinafanana sana kwenye Word, kasoro hii warp pamoja na merge cell ambazo kwenye Word hazipo, kwa sababu huku Excel iko katika mfumo wa hivi vyumba vyumba vinavyoitwa cells, wakati kwenye Word hakuna hivi vyumba vyumba. Kwa warp na merge cells hizi ni option ambazo ziko kwenye Excel, kwenye Word hazipo kwa sababu Word haina vyumba vyumba ambavyo vinaitwa cells. Kuna mambo ya namba hapa ambayo namba unaweza ukachagua general ukaweka accountancy. Kuna options mbalimbali hapo za namba, au unaweza ukaenda kwenye hii arrow ukachagua different options za namba ukaweka accountancy. Kwa mfano hapo iko katika T shilling, unaweza ukabadilisha ukaweka kwenye USD na kadhalika kulingana na nchi ambayo wewe upo. Lakini pia kuna styles mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya katika table. Kuna kuinsert, unaweza ukainsert au ukadelete hizi cells kwa sababu huku tunadeal na cell. Unaweza ukainsert uka auto sum au ukafanya formula mbalimbali kama za maximum na minimum functions mbalimbali. More functions unaweza ukaziona katika Excel, lakini pia tena kuziona hizo function mbalimbali. Kuna kufilter A to Z, Z to A, ukafilter mkubwa kwenda mdogo kulingana na hizo namba zako. Lakini pia kuna kufind hapa, unaweza ukatafuta kitu fulani ambacho kwenye Excel unataka kiwe. Column za kuinsert ziko tu kama kule kwenye Word, huku tu vimeongezeka sana kuinsert ya magraph na vitu kama hivyo, picture, magraph. Kuna page layout, unataka iwe na orientation gani? Unaona, kwa mfano iko portrait hapo. Kuna page size unataka iwaje na vitu vingine kama vya kuprint na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nachotaka kwanza tuweko hapo kwenye home. Hapo kwenye home hizi hapa ni seli. Unaona nikichagua hivi inasoma A1, hiyo ni seli. Nikishuka chini yake A2. Manake seli yoyote nitakayoichagua inasoma jina pale. Unaona? Inasoma jina. Na nikitaka kuingiza data yoyote lazima nichague kwanza seli. Nichague seli afu ndipo niingize data. Let's say mimi nataka niingize hapa namba 1, hapa naingiza 2, hapa naingiza labda 3.
Lakini Excel ni nzuri sana kwa sababu hapa labda niandike S/N kwa maana ya kuonyesha naingiza namba, na wacha niziweke ziwe caps hizo namba, ziweke ziwe caps. Okay, option huko ya caps naona sioni kama ilivyo kule kwenye Word. S/N, unaona, niingize hapo namba 1, niingize hapo namba 2, niingize hapo namba 3. Unaona, kwa hiyo hapa ni kwamba ziko namba za kwao, lakini mimi naingiza za kwangu. Utanielewa hizi namba zangu zina umuhimu gani hasa pale ninapotaka kwenda kuiprint kazi. Sasa naanzia hapo, unaona kwenye namba 1 na namba 2, namba 3. Unaona huo mshale unaokuja hapo na select hivi hadi pale. Kwa hiyo namba 1 inaonekana kama nyeupe, lakini nayo nimeselect. Baada ya hapo nakuja hapa pembeni, unakuja huu mshale mweusi. Kuna tofauti, kuna mshale huu hapa, alafu kuna mshale huu hapa. Kuna mshale huu unaokuwa kama box, kuna mshale hapo unaokuwa una mishale pembeni, na kuna mshale huu hapa mweusi. Na left click alafu na drag hivi chini. Na drag let's say mpaka pale 20. Namba zinajipanga zenyewe mpaka 20, unaona. Baada ya hapo naenda pale labda naandika first name. Let's say najaza matokeo ya wanafunzi. First name, alafu naenda pale mbele labda hapa naandika middle name, middle name, na pale labda naandika last name. Kwanza unaweza kuona majina yetu hapa yana overlap. Kwa hiyo nitakuja hapa nitatafuta, kuna mshale na utafuta hapo. Huo hapo, unaona uliokuja huo, huo hapo sasa. Kuna huo hapo mshale unaona umekuja. Huu ni left click na drag ina fit, na left click na drag ina fit, na left click na drag ina fit. Unaona? Hasa hapa nitapanga majina yangu toka hapa kama ni max, unaona? Nitazipanga hapa, nitazipanga. Lakini Excel pia ina worksheet. Yani hii iliyoko hapa ni workbook. Hii iliyoko ni workbook. Ila kuna sheet ambazo naweza nikatengeneza sheet mpya. Nikatengeneza sheet mpya. Kwa hiyo kwenye workbook moja tunaweza tukawa tuna sheet nyingi. Hii inaitwa workbook, Excel workbook. Unaona Excel workbook. Ndio maana ukisave as, ukasave as, hapa inakuja Excel workbook. Kuna tofauti kati ya Excel workbook pamoja na Excel worksheet. Unaona? Kwa hiyo hii ni sheet moja, sheet ya pili ile, sheet ya tatu ile. Na kila sheet inaweza ikafanyaje? Ikafanya vitu vya aina mbalimbali tofauti. Sasa mimi nafungua mfano wa matokeo ambayo nilikuwa nayo ndani ya kompyuta yangu. Nafungua mfano wa matokeo ambayo matokeo yale yalikuwa ni ya fomu ngapi? Kwa nione kwa mfano yameandikwa matokeo. Haya ni matokeo ya biology form 6 midterm. Sasa hebu ona kitu hapa. Hebu ona kitu hapa. Kwamba hiyo biology form 6 midterm hiyo ni kumerge to cell, hapo nimeweka hayo maneno. Lakini hebu ona kitu hapa. Hapa tuna paper 1, tuna paper 2, tuna paper 3. Halafu tuna total, unaona? Halafu tuna ile pale ambayo ni 250. Unaona? Halafu tuna mean. Sasa hebu tuone kitu kwanza hapa. Tuone kitu kimoja hapa ambacho nataka nikionyeshe. Kwa mfano hizi data zote hizi mpaka huku chini nazifuta. Nafuta zote. Wanafunzi kidogo walikuwa wengi. Nafuta pale na delete. Unaona? Na hata kwenye mean pale napo naenda nachagua zile pale kwenye mean na delete ili kwamba ujue tunafanya nini hapa.
Na delete hizo data pia. Unaona? Sasa kwa mfano paper 1, paper 2, paper 3. Hizi marks hazijapangwa kwa mpangilio wowote. Yamepangwa ni majina Mikael, Elisha, Zakayo. Hapana, hazijapangwa kwa mpangilio wowote. Mimi naweza nikaenda nikachagua labda ya majina, nikasema zipangwe kwa majina. Nikichagua majina naenda kwenye filter, naenda kwenye labda A to Z. Unaona A to Z. Huyu kiumbe tena alikuwa wapi huyu mwanzoni sikumchagua. Niende kwenye filter. Sasa huyu kiumbe hapa juu huyu ana shida kidogo. Hii seli yake si mfanyaje. Lakini hii seli mimi acha niifute kwanza ili niweze hii seli ngoja niifute ili niweze kufanya mambo yangu sawa sawa. Kwa hiyo acha ni delete. Sasa wamejipanga vizuri tu kwa alphabet hizo hapo. Wewe ungeweza kupanga pia kwa marks. Lakini hebu tuone paper 1 zile pale marks, paper 2, paper 3, total ile pale. Total kwanza unaipataje? Tufute hii column ya total. Tufute column ya total na tuone total unaipataje. Unaona? Sasa unaona sasa hivi hapa ni ukigusa pale kwenye total unaona hakijatokea chochote. Unafika pale unaandika sawa sawa. Hiyo ni function. Unaona? Ukishaandika sawa sawa unaona inatokea kule. Alafu unagusa ile pale P1. Sawa. Alafu unaenda gusa P2. P1 C1 hapo. Unabonyeza shift alafu ku plus P2 ile pale, shift ku plus kama kawaida. So kidogo hapa nadhani kuna shida ya hapa, kuna shida kidogo imetokea kwa sababu kuna shida kidogo imetokea kwenye hizi seli zangu. Kuna shida kidogo imetokea. Wewe nifute hizo zote. Chukue hii seli niweke kubwa. Na hiyo seli ya total ilikuwa haitoshi hapo. Anyway, unaweza ukaenda kwenye function pale ukaweka iziko. Ukishaweka iziko unaenda pale kwenye ile pale shift unajumlisha ile pale, shift unajumlisha ile pale, alafu unaenda kwenye enter. Unaona imekuja 180. Unaweza ukaenda pale ukakopi ile 180 alafu kaja pale ukapaste. Unaona kipaste, unaona inakuja ngapi? 177. Au njia rahisi hapo ni kwamba hapa unachokifanya unachukua hizi mbili unaziselect, alafu unachukua kwa mstari keusi unakavuta hivi tap. Hapo napiga average zote, yani huwezi amini mpaka pale. Unaona hapo ishapata ni total zote umeshapata hapo. Haya, toka hapo mimi naenda labda hii cell ya hii nani hata haikutakiwa kuwepo.
Acha ni delete. Naenda pale kwenye mean. Mean na function yake ikoje? Naweka sawa sawa. Hapo nasema hivi iwe sawa sawa, alafu naweka F3 kwenye mabano function F3 gawanya kwa 250. Hiyo slash maana ni gawanya kwa 250, nafunga mabano alafu nazidisha na maana shift 8 nazidisha na, anyway hata nisiweke, niishie tu hapo. Hiyo mean, yani namba gawanya kwa kuzidisha kwa 100 ili ilete jibu linaloeleweka. Kuzidisha kwa 100, unaona nakuja ile pale. Hii 72 mimi na drag tu pale chini, marks zangu zote zinakuja pale. Lakini nikiwa nina hiyo hapo iko selected, naweza nikaenda kwenye filter nika sort kwa hizo marks, unaona, nikaenda kwenye custom sort, nikaenda kwenye custom sort, nikaenda kwenye values, unaona, nikaenda kwenye values, kwenye custom list, no, ni sort on values, halafu sort by. Mwe nichague hii seli yangu, ndio seli ya ngapi? Seli ya 72. Kwa hiyo sort by, nachagua 72, smallest to largest, largest to smallest, yani wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa unaona imejipanga hapa, ni wa kwanza hadi wa mwisho. Manake tayari wewe katika hiyo table yako hapo unakuwa una huyo hapa wa kwanza hadi wa mwisho, na hapo unaweza ukachagua ukaselect kama hiyo yote ukaselect hivyo. Acha ni select kwanza zote hadi pale. Nikisha select pale naenda kwenye borders, niko home, naenda kwenye border. Borders ziko, mbona sizioni hapa? Insert. Kuna kitu kinaitwa border. Hebu ngoja ni right click. Hii hapa, kumbe iko home. Hii hapa border, naondoa border kote, no border. Naelewa kwa nini mfanye hivi, kwa hiyo sio kashangaa kwa nini nimeondoa border, naelewa. Lakini pili, huku chini nataka nipate aliyepata marks kubwa, ndogo na average. So naandika pale maximum, andika pale minimum, andika pale average. Kwa hiyo kwa mfano nikija hapa naandika sawa sawa, hapo naandika max. Naona Excel inakuja pale, unachagua ile maximum. Ukishachagua ile maximum, unachagua hiyo column yote mpaka kule juu. Tap. Chagua hiyo column wanafunzi hao, unaona. Ukishachagua hiyo column kama hivyo hapa, manake aliyepata maximum, ukishaona iko hivi, manake namba zimekuwa nyingi, weka enter. Alafu baada ya hapo, mbona imeniletea name, Nataka maximum aliyepata max kubwa paper 1. Kwenye sawa sawa max, sawa sawa maximum. Sijaelewa hii inafanya kazi hapa, naona inaletea maajabu tena mengine. Hapa itakiwa ilete value, itakiwa ilete value, itakiwa ilete value, lakini nadhani hata hapa tu umejifunza kuhusu hizi jinsi ya kufanya total na mean. Umejifunza hizo function, lakini function ziko nyingi kwenye Excel, function ziko nyingi. Huo nimetoa tu mfano. Kipindi kingine tutaendelea mbele zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi, subscribe, share hii channel kwa your fellow teachers na watu wengine ambao wanakuwa na fight katika kupanga matokeo yao.